Inua mikono yako. Asante Yesu. Poriti kapandereboshapa yandereboshapa. Roho Mtakatifu ita oh, yakanderebo manderebo panderebo yaro. Nenda nami, nenda nami Bwana, nenda nami, nenda nami Bwana, usiniache mimi sitaweza, usiniache mimi sitaweza, nenda nami,
Nami,
nenda
nami Bwana,
nami, nenda
nami Bwana, usiniache mimi sitaweza, usiniache mimi sitaweza,
oh, oh, tena nenda nami,
nenda nami, nenda nami Bwana, nenda nami, nenda nami Bwana, usiniache mimi sitaweza, usiniache mimi sitaweza,
Jehova, nenda nami,
nenda nami, nenda nami Bwana, nenda nami, nenda nami Bwana,
che,
usiniache mimi sitaweza, usiniache mimi sitaweza.
haleluya, Hebu mtu mmoja aseme maneno haya. Sema, Roho Mtakatifu, moyo wangu najiungamanisha na wewe. Sema tena, Roho Mtakatifu, moyo wangu naungamanisha na wewe. Chukua nafasi ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya ufahamu wangu. Chukua nafasi ndani ya akili yangu. Chukua nafasi kwa kila nikitendacho, kwa jina la Yesu. Chukua nafasi kwenye maisha yangu. Chukua nafasi ndani ya moyo wangu kwa damu ya Yesu. Sema tena, Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani ya nafsi yangu. Chukua nafasi ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Chukua nafasi ndani ya moyo wangu. Inua mikono miwili, fumba macho. Nataka dakika mbili tu tupate neema ya Bwana kwetu, na Roho Mtakatifu achukue nafasi, atusaidie. Sisi ni wanaye, atusaidie, atupe nguvu ya kwenda katika safari yetu, atupe nguvu ya kuendelea, atupe nguvu ya kushinda, atupe nguvu ya hatua, atupe nguvu ya mabadiliko, atupe nguvu ya baraka, atupe nguvu ya kujenga, atupe nguvu ya huduma, atupe nguvu ya utumishi, atupe nguvu ya kila kitu. Yeye ni baraka yetu, yeye ni msaada wetu. Sema, Roho Mtakatifu, kama ulivyompa Samsoni nguvu, nami asubuhi ya leo nipe nguvu, nipe nguvu ya kushindana, nipe nguvu ya kusonga mbele, nipe nguvu ya kupiga hatua kwa jina la Yesu. Fumba tu macho, inua mikono yako, be active. Naomba dakika mbili tu nimebakiza. Nataka leo akikupa nguvu, kuna maombi nataka nikongoze dakika chache, na mimi naamini leo nakuombea uwe tu na nguvu ya utulivu. Kuna kitu Mungu atakifanya kwako. Sema, Roho Mtakatifu, kwa mara hii tu nipe nguvu kama ulivyompa Samson nguvu ya kushinda, kama ulivyomuinua Yesu Kristo ukamtia nguvu ya kupokea kikombe Cha majaribu, nami nakuomba nipe nguvu, e Roho niwezeshe, e Roho nipe uweza, e Roho nipe nguvu, e Roho nipe uweza katika jina la Yesu. Omba dakika mbili, sema nakamata nguvu, nakamata uweza kwa uweza wa Roho, nakamata neema ya kushinda, nakamata uweza na nguvu kwa neema ya Roho. Sema tu hivyo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninavaa uweza, kwa msaada wa Bwana ninavaa nguvu, kwa msaada wa Bwana navaa mamlaka, kwa msaada wa Bwana napiga hatua. Sema tu hivyo, omba tu hivyo kwa msaada, omba tu haya maombi, omba, pray, omba tu hivyo, kwa msaada wa Bwana navaa mamlaka, navaa nguvu ya kushinda. Omba tu, omba tu hivyo, omba, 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 omba. Pray. Sema tu kwa msaada wa Bwana kamata nguvu. Amen. Sasa inua mikono juu. Sema amen. Sema tena amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa nguvu hizi ambazo nimezimiliki, kila adui wa maisha yangu, kila adui wa familia yangu, kila adui wa kazi yangu, adui mwanaume ama adui mwanamke, adui mchawi ama adui mganga, anayesimama kinyume na maisha yangu na hatima yangu, sema naita moto. Dakika mbili zimebaki, fumba macho na mikono. Sema naomba moto, moto, moto. Sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, sema moto. Inua mikono, sema Bwana Yesu, nimesimama leo kwenye madhabahu hii kama nabii Eliya aliposimama kwenye madhabahu mbele ya miungu ya Baali, mbele ya wachawi na waganga, na mimi leo hii ninasimama kwenye madhabahu hii, naita moto. Sema tena moto, sema tena moto. Teketeza kila uchawi, kila uganga, kila upinzani unayesimama juu ya maisha yangu. Sema fire. Sema tena, sema tena, sema tena, sema fire mara tatu. Sema, sema, sema. Inua mikono, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakamata moto, nakamata moto kuteketeza kila adui, adui baba, adui mama, adui mchawi, adui mganga. Sema namlipua kwa moto. Sema waka moto. Sema tena, sema waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Sema waka moto, waka moto, waka moto. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Sema waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Sema hey, sema porina mamaraboshe baba itakarabosha. Sema waka moto, waka moto, waka moto. Sema, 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 sema inereboshaka paraboshapa. Kila adui anayeweka kizuizi, kila adui anayeweka vita na mimi, kila adui anayenena uharibifu juu yangu, na washia moto, natuma moto, natuma moto. Sema waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Simama, sema waka moto, fire. Pray, simama, omba wewe. Inua mikono. Dakika moja imebaki. Ukiomba kiudhaifu usilaumu. Dakika moja. Sema kwa jina la Yesu, ninashusha moto, nashusha moto kwenye madhabahu ya kila uchawi, kila uganga.
Yesu. Nashusha moto. Shusha moto kwenye madhabahu kila uchawi, kila uganga.
Nashusha moto kwenye madhabahu ya kichawi, ya uganga, ya ukoo inayompa nguvu adui yangu kunionea, kunionea.
Nashusha moto kwenye madhabahu ya kichawi, ya uganga, ya ukoo inayompa nguvu adui yangu kunionea, kunionea.
Sema naita moto iteketeze hiyo madhabahu.
Na moto uteketeze hiyo madhabahu.
Sema moto mara saba, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita.
Moto, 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 moto.
Sema tena. Inua mikono, imebaki dakika chache. Hapo unatoka ukiwa mzima kabisa.
Oh yes, oh yes.
Hapo utatoka ukiwa mzima kabisa.
Oh yes, oh yes.
Hapa nasema utatoka ukiwa salama kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ningesikia mtu akishangilia, naona mtu anasema, nasema hapa utatoka ukiwa salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaita moto ilipue ile madhabahu ya kishirikina, ya kichawi, ya kipepo inayompa nguvu huyo adui yangu, huyo mwanamke, huyo mwanaume, huyo binti, huyo kijana.
Naita moto. Ulipue ile madhabahu kishirikina, ya kichawi, ya kipepo,
Sema moto!
Moto!
Sema moto mara saba, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba.
Moto! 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 Moto!
Sema tena, sema moto, sema teketea, lipuka, yayuka, vunja hiyo madhabahu kwa dakika mbili, vunja hiyo madhabahu ya Baali.
Moto! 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 Teketea! Yeyuka!
Sema nailipua hiyo madhabahu, madhabahu ya bibi yake, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya uganga, nailipua, lipua, lipua, lipua. Oh! Orina manderebo, lipua, lipua hiyo madhabahu, lipua hiyo madhabahu, lipua hiyo madhabahu, fire! Piga hiyo madhabahu iliyojificha ardhini, madhabahu iliyokaa angani, iliyokaa kila mahali, inayozuia ajira, inayozuia usipate kazi, inayozuia usiendelee. Lipua hiyo madhabahu, angusha hiyo madhabahu, teketeza hiyo madhabahu, washa moto, fire! Poko shekenerebo, yayusha, lipua, fire! Amen. Imekuwa kwa jina la Yesu. Sema amen kubwa, amen.
Amen.
Nisikie amen iliyojaa na vigeregere, sema amen. Mgeukie jirani yako mwambie imekuwa kwa jina la Yesu.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Shike mkono, sema imekuwa kwa jina la Yesu. Mwambie wewe ni mshindi.
Imekuwa.
Mwambie hautakufa bali utaishi.
Hautakufa bali wewe ni mshindi.
Mwambie wewe ni mshindi. Kila adui yako ameshindwa.
Adui yako ameshindwa.
Sema tena amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu tukae sasa. Amen, amen, amen. Sema amen. God bless you. Mungu awabariki praise and worship. God bless you. Sema amen. Sasa unisikilize kwa umakini sana. Mafundisho nataka iwe msingi na nguzo kubwa sana kwako leo. Na leo ninaguswa kufanya kitu kwako kwa ajili ya neno. Japokuwa nimechelewa juu ya kufundisha, ila unisikilize. Andika faida ya neno la Mungu juu ya maisha yetu, ama juu ya maisha yangu. Hii neno juu ya maisha yangu usiache kuiandika. Faida ya neno la Mungu juu ya maisha yangu. Jumapili iliyopita tulijifunza kwa habari ya neno la Mungu. Neno. Sasa naomba utulivu kidogo. Faida ya neno la Mungu juu ya maisha yangu au maisha yetu. Unajua, katika vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa aanze kuona mabadiliko kwake ni kitu ambacho kinaitwa mabadiliko ya moyo. Mabadiliko ya mwanadamu haianzi kwa kubadilisha kazi anayofanya au biashara anayofanya ama huduma anayofanya au makazi anayobadilika.
Ukiwa mtu unabadilika makazi, unabadilisha kazi, unabadilisha biashara, unabadilisha mavazi, unabadilisha viatu, hiyo haijawa sababu kubwa ya wewe kubadilika katika hali ya maisha yako. Unajua, mavazi, kula, chakula ni sehemu tu moja ya wewe kubadilika uonekane, lakini sio sehemu ya kuibadilisha maisha yako. Ukitaka ubadilishe maisha yako na yabadilike na yawe tofauti na jana, yawe tofauti na juzi, yawe tofauti na jinsi ambayo yalivyokuwa, namba moja, unatakiwa upate neema kwanza kuibadilisha moyo wako. Moyo ni sababu kubwa ya mtu kushinda, ni sababu kubwa ya mtu kushindwa. Moyo ni sababu kubwa ya mtu kufaulu, ni sababu kubwa ya mtu kutokufaulu. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho huwa kina nguvu ya kuweza kubadilisha moyo wa mtu ni neno la Mungu. Neno la Mungu huwa ina nguvu, tena nguvu kubwa zaidi ya kuweza kuponya moyo wa mtu. Na kama mtu hajaponywa moyo wake, hawezi akapata uponyaji hata kama anatibiwa, hata kama anaombewa, hata kama anasaidiwa. Ili uanze kupata ushindi wa uponyaji wa moyo wako, wa uponyaji wa maisha yako, kwa mazingira yoyote yanayokutatiza, kwa hali yoyote ulionayo, ukiwa mgonjwa, ukiwa una hela, ukiwa una mavazi, ukiwa una shida ya aina yoyote, ili mabadiliko yako yaanze na uone ushindi kwenye wakati ulionao ama kwenye shida ulionayo, lazima uponyaji mkubwa, lazima moyo kwanza ianze kupona. Ushindi uanze kupatikana ndani ya moyo wako. Na ndio maana leo hii kuna aina ya wengi tunawaombea, kuna aina ya wengi tunawasaidia, kuna aina ya wengi tunajitahidi kujitia nguvu kwao ili at least wawe salama, lakini matokeo yake mambo ni mabaya yale yale. Chanzo kikubwa ni nini? Hajapata uponyaji wa moyo. Chanzo kikubwa ni moyo wake haujabadilika. Hakuna daktari anayeweza kumtibu mtu ambaye ana tatizo la moyo, anayeumwa moyo. Hakuna daktari anaweza kumsaidia mtu ambaye chanzo chake ni kwenye vilindi ama vinni vya moyo wake. Ili asaidike yule mtu, anahitaji kwanza moyo upone. Moyo ukipona, haijalishi ni aina gani ya magonjwa unaumwa. Moyo ukipona, haijalishi aina gani ya ugumu ulionao. Moyo ukipona, haijalishi una mazingira ya aina gani. Lakini moyo ukipokea uzima, mtu huwa ni mzima hata kama ana shida ndani, hata kama ni mgonjwa, hata kama ana shida yoyote. Kama leo hii haujaona mabadiliko kwako, kama leo hii haujapata uponyaji kamilifu, kama leo hii haujaona ushindi, ni kwa sababu tu moyo wako bado hujapona. Ndio maana unapambana kila namna unavyoweza, lakini uko pale pale, moyo wako bado haujapona. Sasa kinachoponyesha moyo na kuisaidia moyo katika hali ya kumbadilisha mtu na kuwa mtu wa aina nyingine ni neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu sana. Neno la Mungu lina uweza sana ya kuweza kumponya mtu ambaye moyo wake hauko vizuri. Neno la Mungu lina ushindi wa kipekee sana ya kuweza kumponya mtu ambaye moyo wake unawaza kufa leo, moyo wake unawaza kukata tamaa, moyo unaona kama ushindi haupo, moyo ambao unawaza hakuna kuolewa, hakuna kuoa, hakuna biashara, hakuna kusonga mbele. Neno la Mungu huwa ndio sababu kubwa ya kufanya yule mtu ambaye hawezi leo hili kesho aanze kuona uweza tena. Na ndio maana naweza nikakuangalia nikakuona wewe ni mtu wa kufanyikiwa, wewe ni mtu wa kuendelea. Shida kubwa ni chanzo cha moyo wako ina tatizo. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mpenzi, naomba ufanyikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanyikiwavyo. Ina maana kufanyikiwa katika mambo yote na kuwa na afya katika kila eneo ni kama vile roho yako inavyofanyikiwa. Roho ikiwa ifanyikiwi, mtu hawezi kufanyikiwa hata kama ipo kwenye mazingira ya kufanyikiwa. Na ndio maana mtu anaweza kakaa kwenye mahali ambako ni mahali ya biashara, mahali ambapo ni pazuri, anaweza kufanyikiwa, lakini yule mtu moyo wake una shida, asifanyikiwe. Moyo una shida, asiendelee. Nataka nikusaidie kitu. Kama unaona upige hatua, usiangalie mazingira ulionayo, angalia moyo wako una shida gani, moyo wako ni wa aina gani, moyo wako ukoje. Kwa hiyo jitahidi neno la Mungu ambalo Mungu amelituma juu yako at least ikusaidie kuiponya moyo wako. Usipopona kwa neno la Mungu hautapona, kwa maana ni kuweke wapi ili upone. Ndio maana kuna watu wengine usiwasaidie fedha, usiwasaidie nyumba, usiwasaidie pa kuishi, usiwasaidie mavazi. Tengeneza mioyo yao kwanza. Moyo ukiwa salama, anaweza akafanyikiwa mazingira yoyote na mahali popote. Shida ni moyo. Biblia imeandikwa katika Zaburi 107. Kanisa letu siku hizi tumerudi nyuma sana, hatuna mamaiki, hatuna vyombo, tunapambana, Mungu atatusaidia. Naomba nikusaidie kusoma, maana nikikwambia usome sijui maiki yako itaweza. Zaburi ile 107. Hili neno la msingi sana. Leo natamani mtu awe kwenye mkao wa kunisikiliza. Usipopona hapa, itakuwa moyo wako una kifungo kibaya. Neno la Mungu lisipokuponyesha, sitakuombea kwa kweli. Neno la Mungu lisipokuponyesha, wewe ni mbaya sana. Wewe ni mbaya sana. Na sijui nani atakusaidia. Nani atakusaidia? Mama, ushindi mkamilifu unaanzia moyoni. Moyo ukianza kuona ushindi, haijalishi hata kama una ushindi. Lakini mahali ambako wengine wanaona mbali, moyo wako unaona karibu. Mahali ambako wengine wanaona kushindwa, moyo wako unaona kushinda. Mahali ambapo wewe mwenyewe unaona hapo utoboi, ila moyo wako unaona kutoboa, utashinda. Kwa hiyo kinachoganga moyo na kusaidia moyo ni neno. Uponyaji mkuu ni neno la Mungu. Na tumejifunza wiki nzima juu ya neno. Muwe watu wa kuhudhuria ibada za katikati. Zaburi ile 107 na ule mstari wa 20, Biblia imeandikwa hivi: ulituma neno lake, ulituma neno lake. Hajatuma mtu. Na Mungu akituma mtu, anatuma mtu aliye na neno la Mungu ndani yake ili aisaidie moyo wako. Unajua kuna watu hawatasaidika maana mioyo yao haiko sawa. Kuna mtu ukimweka kushoto kulia hayupo. Kuna mtu ukijitahidi kumweka sawa akaagi sawa. Shida ni aina ya moyo. Hebu mgeukie mwenzio tu umwambie una aina gani ya moyo? Hivi unamwambia, mwambie una aina gani ya moyo wewe? Mwambie hivi, chanzo cha uzima, Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko kutokako chemchem ya uzima. Uzima wa maisha, uzima wa kazi, uzima wa ndoa, uzima wa biashara. Chanzo chake, maana chemchemu ni chanzo. Chanzo chake ni moyo. Chanzo cha kila kitu kiletacho mabadiliko juu ya maisha ya mtu ni moyo. Kama neno la Mungu alitengenezi moyo wako, ina maana wewe futa kuwa mtu wa aina fulani kwenye maisha. Kama neno la Mungu aliponyi moyo, hauwezi ukaponywa na kitu chochote tena.
Maana kinachoponya moyo is the word of God. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, ulituma neno lake kwa ajili gani? Uwaponya, uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Mtu ambaye moyo wake hujapona, kuna maangamizo kesho. Kwa hiyo Mungu anapolituma neno, nia kubwa na lengo kubwa ni kumponya. Kama neno linatumwa, linahubiriwa, neno linahubiriwa lakini halikuponyi, elewa kwamba wewe ni wa kuangamia. Utaangamia kiuchumi, utaangamia kiafya, utaangamia kindoa, utaangamia kibiashara, utaangamia kikazi, utaangamia, hatima yako itaangamia, hatua za maisha yako zitaangamia. Kuepuka kutokuangamia kwako ni neno la Mungu ambalo Mungu analituma liponye moyo wako. Hebu nipe amen, nitashukuru. Sijasikia amen nzuri. Kwa hiyo moyo, neno la Mungu kazi yake kubwa ni kuiponya moyo. Kwa maana uponyaji mkubwa wa mwanadamu unaanzia ndani ya moyo wake. Haijalishi unaumwa pressure, unaumwa sukari, unaumwa ukimwi, unaumwa kansa, lakini moyo wako ukipona, wewe ni mzima. Na hata kama unaumwa ugonjwa wa malaria, lakini moyo wako ukiwa na hali ya udhaifu, utakufa tu. Kwa hiyo natamani neno la Mungu lifanyike faida kwako leo, ili liweze kuponya moyo wako kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili juu, sema napokea neema hii. Sema tena, napokea neema hii kwa jina la Yesu. Amen. Ushindi mkubwa ni moyo, mabadiliko ni moyo. Nimegundua mtu unapomsaidia hata mtu, angalia aina moyo wake. Kuna mtu hawezi akasaidika kabisa. Kuna mtu hauwezi ukamfanyikisha. Kwa nini? Kwa ajili gani? Moyo. Kwa hiyo ushindi, neno la Mungu linatupa nguvu kwa ajili ya kuponya mioyo yetu, kuponya mioyo yetu. Na mashetani wao wanajua, na ndio maana Biblia inasema katika Waebrania, hebu fungua Waebrania. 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 Hebu fungua Waebrania ile sura ya 4 na mstari wa 12. Waebrania ile sura ya 4.
Waebrania sura ya 4 Mstari wa 12.
Ndio.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, na viungo na mafuta yaliyoko ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu ni jepesi kutambua mawazo na kusudi la moyo. Ukitaka uanze kuona ushindi wa kila unachokitamani katika kazi na maisha yako, hakikisha neno la Mungu kwako liwe sababu ya kukutambulisha lile kusudi halisi la kimungu juu ya maisha yako. Neno la Mungu liwe sababu ya kukuletea uponyaji ndani ya moyo. Kama neno la Mungu kwako alitumiki kuiponya moyo wako, hakuna mtu yoyote ama kitu chochote kitachokuponya moyo wako. Hata kama ukiletewa mavazi, hata kama ukipewa hela, hata kama ukisaidiwa, kama neno la Mungu halijabadilisha moyo, hakuna msaada mwingine utakayeweza kubadilisha aina ya moyo wa mwanadamu kama neno la Mungu alimbadilisha. Kwa maana lina nguvu, tena lina uweza, lina ukali kuliko upanga. Sikiliza, hii ndio neno la Mungu. Lakini kama miaka yako yote Haujawahi kuhisi mabadiliko ndani ya moyo wako toka uhubiriwe, toka ufundishwe, elewa kwamba kuna kifungo katika moyo wako. Moyo wao unafungwa, moyo wao unalogwa. Na ndio maana kuna deliverance unatakiwa uifanye ya moyo, kwa sababu hautaweta mabadiliko juu ya maisha yako kama moyo wako upo kwenye kifungo. Ushindi wako unaanzia wapi? Ushindi wako unaanzia kwa kile unachokiona? Ushindi wako unaanzia kwa kile unachokisikia? Ama ushindi wako unaanzia ndani ya moyo wako? Feel about, sikia moyo wako unakusemesha nini. Sikia moyo wako unakuambia we ni nani. Sikia moyo wako unakuongeleshaje. Ndio maana kusudi la neno la Mungu linapohubiriwa, kuna namna unaanza kusikia lile neno na moyo. Moyo unaanza kukuambia natakiwa niwe hivi, natakiwa nitende hili, natakiwa nifanye hii. Nini? Moyo. Neno la Mungu linaisemesha moyo, kwa maana ndiye chakula chake cha kuisaidia moyo ianze kuona njia tena juu ya maisha yake. Isikilize moyo wako upo kwenye hatua gani. Ushindi wako unaanzia ndani ya moyo wako. Uzima wako unaanzia ndani ya moyo wako. Uponyaji wako unaanzia ndani ya moyo wako. Uimara wako unaanzia ndani ya moyo wako. Ni heri uhisi kuchoka, ni heri uone hali yote iendelee, lakini moyoni sikia tu kuendelea. You feel nitaenda, nitapenya. Mtumishi mmoja anaitwa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikutana na watu fulani walimuijia. Walipomwijia Daudi akuangalia ni watu walimuijia ili wanakuja kumsaidia vita. Lakini Daudi alichotamani kwa wale watu, alitamani kujua aina ya moyo wa wale watu. People they are coming to you. Watu wanatuijia kwenye maisha yetu. Si shida. Issue ni aina ya mioyo ya wale watu wanayekuja kwa ajili ya maisha yako wewe. Hebu fungua, hebu tusome ile andiko. Mambo wa Nyakati wa Kwanza, ile sura ya 12, nitaisoma haraka na mstari wa 17. Mambo wa Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 na ule mstari wa 17. Biblia imeandikwa, naye Daudi akatoka ili kuwalaki, akajibu akawaambia. Naye Daudi akatoka ili kuwalaki, akajibu akawaambia, kama mmenijia kwa amani ili kunisaidia, basi moyo wangu utaambatana nanyi. Basi moyo wangu utaambatana nanyi. Lakini kama mmekuja ili kunisaliti kuwa adui zangu, kwa kuwa hamna uzalimu mikononi mwangu, Mungu wa baba zetu na alitazame neno hili na kulikemea. Ndipo roho ikamwijia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wako e Daudi, na watu wa upande wako e mwana wa Yese. Amani, naam, amani iwe kwako, na amani iwe kwao wakusaidiao, maana akusaidiaye ndiye Mungu wako. Sikiliza, Daudi akutaka kuwapokea kwanza, maana Daudi alikuwa na roho ya upendo sana. Daudi akuaga mnafiki. Daudi alikuwa ni mtu akimpenda anapenda. Sa Daudi watu wanakuja kumsaidia, lakini Daudi ana hofu na wale watu. Hofu na wale watu ni kwa sababu anahisi hawa watu mioyo yao imekubali kweli kuambatana na mimi, kwa maana mimi moyo wangu ulazi kuambatana na nyie, lakini je, moyo wenu nyie uko lazi kuambatana na mimi? Ni kweli nia yao ni kusaidia, lakini Daudi anaangalia moyo. People, mtu anaweza kaongea, nataka nikutendee, nataka nikusaidie, nataka niwe na wewe. Issue si kila anachokiongea, issue ni moyo. Je, moyo wake ni kweli unataka ukusaidie? Moyo ni sababu ya kila kitu, na ndio maana mtu anaweza kawa rafiki yako Akawa karibu na wewe, akawa jirani yako, lakini moyo wake ukiwa mzuri kwako atakusaidia. Moyo wake ukiwa mwema kwako atakusaidia. Lakini kama ana moyo tofauti, haijalishi unafanya nini kwake.
Oh yes. Sema mtu.
Na ndio maana neno la Mungu ni msingi kwa mtu. Ukiona mtu ambaye anahubiriwa sana, anafundishwa sana, lakini moyo wake ni ule ule juzi na jana, iko shida ya kifungo cha kichawi cha moyo.
Sema.
Maana lina nguvu neno la Mungu kubadilisha na kutambua kusudi la moyo. Kwa nini toka neno lihubiriwe haujawahi kuchukua hatua yoyote? Sema amen. Nipe amen tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo, Daudi anasema kama mmekuja kunisaidia kweli, moyo wangu uko tayari kuambatana na nyinyi. Si mimi niko tayari kuambatana na nyinyi. Moyo wangu uko tayari kuambatana, sio mimi. Naweza nikaongozana, lakini moyo wangu hauko tayari. Biblia, na ndio maana Mungu akamwambia Nabii Samuel, usiangalie sura. Na ni kweli mwanadamu anaangalia sura, mwanadamu anaangalia muonekano, mwanadamu anaangalia appearance, mwanadamu anaangalia yukoje, umefananaje. Lakini Mungu anamwambia mimi siangalii kama wanadamu, mimi naangalia moyo. Hii ni kitu cha ajabu sana. Mimi naangalia moyo. Unaweza ukafeli, unaweza kuwa mtu wa aina gani, lakini Mungu akakurehemu mara 500. Kwa sababu gani? Anajua moyo wako ni wa aina gani. Na kuna mtu akifeli leo anaangamia. Sijui nilikuwa naongea na watu. Kwa nini Sauli alipokosea tu na Mungu akamkataa? Shida alikuwa kukosea kwa Sauli, shida alikuwa aina ya moyo wa Sauli. Aina ya moyo wa Sauli, haukusikia neno la Mungu, haukusikia ushauri, haukusikia, haukutii kila ambacho baba yake anamwelekeza.
Amen.
Sauli hakusikia maelekezo ya nabii Samueli. Sauli hakusikia sauti ya Mungu alivyomwelekeza akienda kupiga wa Maleki, apige na angamize kila kitu, lakini moyo wake ulikuwa si moyo wa utii. Sauti, neno la Mungu alikumbadilisha Sauli, lakini Mungu alimwangalia Daudi. Daudi ana aina ya moyo uliopondeka, hata kama akikosea yuko tayari kulala chini.
Amen.
Yuko tayari kulala na kuomba toba.
Amen.
Akasema siangalii sura na appearance yake, naangalia moyo. Ina maana alijua huyu kesho atanifaa, maana aina ya moyo wake ni moyo ambao uko tayari hata kwa toba.
Amen.
Mgeukie mwenzie mwambie aina moyo wako ukoje?
Aina ya moyo wako ukoje?
Anasemaje? Sasa ukianza kuona mambo ushindi hauendelee, ukiona vitu havisimami, ujue moyo wako una shida. Kuna namna Mungu anaangalia huu moyo una shida. Huyu moyo una shida. Moyo. Neno la Mungu ni sababu kubwa ya kubadilisha moyo wa mtu. Na ndio maana ni vyema sana kuhudhuria mafundisho ili moyo wako uweze kubadilika. Moyo ukibadilika, maisha yako yanabadilika. Ukisoma Matendo ya Mitume, sikiliza shetani anavyofanya. Ndio maana shetani huwa anajua kwamba mtu anaweza akahudhuria kanisani, mtu anaweza akahudhuria ibada, akahubiriwa, lakini tukifunga moyo wake, hata kama akihubiriwa mara 500 atabaki yule yule tu. Na ndio maana wengi ambao wana mabadiliko, chanzo kikubwa kuna kifungo cha kichawi ambacho kimefunga mioyo yao. Hivi kuna mtu anaweza akajiuliza labda na yeye naye yuko kwenye hatua hiyo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Tuanze kusema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uchawi uliofunga moyo.
Uchawi uliofunga moyo Wa kwangu ama wa mtu yeyote.
wa kwangu ama wa mtu yeyote. Anayenihusu kwenye maisha yangu.
Anayenihusu kwenye maisha yangu.
Sema uchawi toweka.
Uchawi toweka.
Sema fire.
Fire.
Biblia imeandikwa katika Matendo ya Mitume sura 13 na ule mstari wa 7. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Akataka Kulisikia neno la Mungu. Matendo ya Mitume 13 na ule mstari wa nasoma wa 7. Huyu mtu alikuwa ni mkubwa, Sergio, anataka alisikie neno la Mungu. Na wachawi wanajua mabadiriko ya mtu ili apate ushindi, ili aweze kufanyikiwa, ni lazima alisikie neno la Mungu. Na ndio maana kwenye neno la Mungu mapepo, mara asilimia ya mapepo huwa yanaingiaga watu wanalala. Kwa maana sifa zitasifu, atasifu. Kuzimu wanaangalia tu, achana nao. Hata abudu wanaabudu, acha abudu. Ikifika wakati wa neno, pepo inatuma mlaze yule, mlaze yule, mlaze yule, mlaze yule. Kwa nini alale? Atakiwi kulisikia neno, maana akilisikia neno tu atapona. Akisikia neno tu atapiga tu. Ile hatima yake tumeificha ndani ya lile neno. Akisikia neno ataenda kwenye hatima yake. Mfunge alale, ama aweke tu, mzubaishe, au anatoka toka nje, au anasikia kukojoa kila wakati, ama awekeweke utani, ama awe busy hata na simu. Na ndio maana hapa kuna watu they are busy to the simu. Ama aishi njaa, apige miayo wakati wowote, aanze kufikiria nyumbani, ili neno likipita nikisema tu, tuombe tufanye, anachangamka. Kile ile neno ambalo ndio Mungu anatuma kwa ajili ya uponyaji limempita. Ukimuuliza tumefundisha nini, hajui, amelala tu. Huyu Sergio anatamani alisikie neno, na alikuwa ni mtu mkubwa sana, alikuwa ni mtu ambaye anasaidia, ni mtu ambaye katika mji waganga wa kienyeji walipata faida kupitia yeye, maana alikuwa ni mtu anatamani mambo ya ushirikina. Lakini aliposikia kina Paulo na Barnaba wanahubiri, akatamani na yeye alisikie lile neno, akalitamani. Sikiliza mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Akataka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha moyo. Na ndio maana kuna mtu ametiwa moyo na wachawi, moyo wa kuacha, moyo wa kutokusikia neno, moyo wa kutokuendelea kwenye maisha yake. Kuna aina ya moyo umewekewa. Haleluya. Kuna aina ya moyo adui ameweka ndani yako. Na ndio maana mabadiliko, neno la Mungu kwako halipo. Yaani halikusaidii. Yaani you don't feel it. Halileti mabadiliko yoyote, halikuoneshi mwanga kwako, haionyeshi njia kwako, haionyeshi ushindi kwako. Kwa nini? Kuna mchawi ama kuna adui yako anajua kila anapoenda kanisani lazima tumwekee moyo mwingine. Moyo gani? Moyo wa kulala, moyo wa kutamani kula akiwa kanisani, moyo wa kupiga miayo, moyo wa uvivu, moyo wa kutokusikia neno la Mungu. Ngeukie jirani yako mwambie una moyo gani hapa? Shike mkono, mwambie una moyo gani? Una moyo gani? Ni moyo wako ama umeshatiwa moyo mwingine? Anasemaje? Hebu fumba macho na mikono miwili juu. Be active please. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sauti, sema kwa jina la Yesu. Ewe shetani, uliyenitia moyo mwingine, kama ndani yangu kuna moyo wa kichawi, kama ndani yangu nimewekewa moyo mwingine, jioni ya leo, mchana huu wa leo, ninautoa moyo.
Ewe shetani uliyenitia moyo mwingine, toka jioni ya leo, Ninautoa toka, toka, toka.
Sema toka, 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 Moyo wa kichawi, wa kuiacha imani, wa kuacha kusikia neno la Mungu.
Moyo wa kichawi, wa kuiacha imani,
Sema na utoa leo.
Nautoa leo.
Sema yeyuka, toka,
Yeyuka, toka.
Haleluya.
Amen.
Amen. Faida ya neno la Mungu juu ya maisha yako. Faida. Nimefundisha faida ngapi ngapi? Nataka nimalizie faida tu hapa moja, ijapokuwa zipo nyingi. Kesho kwa Jumanne Mungu akinisaidia nitaendelea. Nataka nimalizie faida moja kubwa tu ambayo niliishia njiani.
Faida nafikiri kwa ni faida ya nne, neno la Mungu ni mwanga ituangaziayo njiani. Nisikilize hapa sasa. Tumeangalia faida nyingi, utafuatilia kwenye mtandao mahubiri hayo utaelewa, ama aliyekuwepo utamsikia nani, utamwomba daftari. Neno la Mungu lina faida kubwa sana kwenye maisha yetu. Ikiwa neno la Mungu alimo ndani yako la kutosha, hautaona ushindi juu ya maisha yako. Angalia kiwango ambacho unakula neno la Mungu, kiwango ambacho unavyopokea neno la Mungu. Faida ya neno la Mungu juu ya maisha yetu. Isi wakati wa neno la Mungu na wakati ambao wewe hautulii kwenye kiti chako. Kuna wengine wakati neno la Mungu anaenda na kazi zake nje, ana uwezo wa kulisikia neno la Mungu. Ni nini? Kuna shida ya kutokufanyikiwa kwenye maisha yake. Faida ya neno la Mungu kwenye maisha yetu, naongelea faida namba 4. Neno la Mungu ni mwanga ituangaziayo katika njia zetu ama njia yetu. Neno la Mungu ni mwanga ituangaziayo katika njia yetu. Watu wa Mungu, katika vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa awe navyo umakini sana na aweze kusaidiwa na kusaidika ni ile njia yake. Dunia hii ina njia nyingi sana. Alhamisi niliongea kwamba kwenye dunia hii njia ni nyingi na kila njia hakunaga njia mpya. Nikasema kila njia ishaga kupitiwa na watu. Inategemea wewe umepita njia gani ili uweze kufikia hatima yako. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuiendea hatima yake. Anaweza kuenda mahali ambako anakusudia aende pasipokuwa na njia ya kutaka kwenda pale. Na ili ujifunze na uelewe sana, hautafika mahali kwa sababu tu unataka ufike. Nilitoa hadi mfano, nyumba ile pale naiona pale. Nikitaka niendele nyumba, nisipojua njia ya kupita ili nifike kwenye ile nyumba, sitaifika hata kama naiona. There's some people wanaona kabisa ushindi, anaona kabisa moyoni wake kuendelea, anaona kujenga, anaona kufanyikiwa, lakini bahati mbaya njia kwake ni ngumu. Ajui apite njia gani, ajui njia yake ni ipi ambayo anaweza akapita ili kufika pale. Ukishindwa kuijua njia yako hautafika. Pili, ukikosea njia yako hautapita. Tatu, ukipita njia yako ambayo ni mbaya utafika, lakini ukiwa na majeraha sana. Utafika lakini ukiwa umejeruhika, umeumia. Na ndio maana hili huweze kufika at least na ukiwa uko salama, unahitaji mwanga wa neno la Mungu likuangazie njia yako ni ipi. Chochote unachokitaka ukifanye, lazima neno la Mungu litangulie likuongoze katika njia yako. Hii ndio njia yako ambayo unatakiwa uiendee. Kanisa, njia imefichika machoni pa watu wengi. Biblia inasema hivi, iko njia iendayo katika uzima, ni njia iliyojificha, lakini njia iendayo upotevuni ni njia pana sana na wengi wanaipita, lakini ile njia ya kwenda kwenye baraka ni nyembamba sana, ya kwenda uzima ni nyembamba sana. Njia yoyote ya mafanikio yako, wasema kwambie njia ya wewe kutoboa, njia ya wewe utoboe ni njia ambayo imejificha sana, haionekani kwa tochi ya simu, haionekani kwa tochi ya taa ya kawaida. Hiyo njia utapata neema ya kuiona kwa taa ya neno la Mungu peke yake. Sasa usipoipata hiyo njia, hata kama una kiu ya kwenda mahali, hautafika ama utaenda, kwa sababu kubwa njia haujaijua ni ipi. Utakapokuwa Kuwa mtu ambaye unahudhuria mafundisho vizuri, unahudhuria ibada vizuri, lile neno la Mungu litakuongoza ufanye nini, upite wapi, utende lipi ili ufike pale. Maana neno ndio njia inayotuangazia. Biblia inasema hivi. Hebu fungua Zaburi ile 119. Ramandere boshakapa. Yetere boshika mandara boshapa. Zaburi ile 119. Zaburi 119. Umefika? Hebu naomba, hebu fungua 110, mstari wa 110.
Zaburi 119
Na ule mstari wa 110.
Mstari wa 110. Maandiko anasema,
Haujaipata?
Sio ni hii kweli?
Zaburi 119 na ule mstari wa 101. 101.
11.
111. Hebu nisome mimi haraka.
Shuhuda zako.
Zaburi, soma nisome. Zaburi 119 na ule mstari wa 101. Biblia imeandikwa hivi, 101, 101 imeandikwa hivi: nimeepusha miguu yangu na kila njia mbaya. Ubarikiwe pastor. Nimeepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lako. Kuna vitu nataka mtu anisikize kwa makini, nataka nifundishe kitu fulani cha baraka sana. Kuna maandiko mengi nitakupa, alafu nifanye kitu kwako hapa. Nimeepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lako. Ina maana kwenye maisha ya mwanadamu huwa kuna njia mbaya. Kwenye ulimwengu wa roho kuna njia mbaya. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna njia mbaya. Ni nani ambaye atakayeweza kufanyikiwa kama anapita kwenye njia mbaya? Ni nani atakayeweza kufikia ndoto zake kama anapita njia ipitayo ni njia ambayo sio njia nzuri, ni njia ambayo haitamletea ushindi kesho, ni njia ambayo haitamsaidia. Bila shaka huyo mtu ataharibikiwa. Kwa sababu gani? Amepita njia ambayo sio nzuri, ni mbaya. Ukiangalia Zaburi hiyo 119 na ule mstari wa 9, Biblia imeandikwa hivi: jinsi gani sasa kijana aisafishaye njia yake. Nisikilize kwa makini. Hapa huyu anasema ninajiepusha na njia mbaya, miguu yangu naiepusha na njia mbaya. Kumbuka anaongea huyu ni mtu mwenye ndoto kubwa, ni mtu mwenye ndoto ya kuifikia mataifa kesho, ni mtu mwenye ndoto ya kutaka kuona hatima yake kesho. Lakini bahati mbaya akipita kwenye njia mbaya hataiona. Anasema hivi, miguu yangu nimeiepusha na njia mbaya, nimelitii neno lako. Chanzo cha kuepusha miguu yake na njia mbaya ni kwa sababu neno la Mungu amelitii. Neno la Mungu likimwambia hivi, iko tayari. Likimkanya hivi, liko tayari kukanyika. Likimwongoza, iko tayari kuongezeka na neno. Mstari wa 9, hiyo hiyo 119, tunaangalia mstari wa 9. Biblia kuja tuambie hivi, jinsi gani kijana aisafishaye njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa kutii akilifuata neno lako. Ili kijana aisafishe njia yake.
Ili kijana aitengeneze njia. Kwa nini Biblia inatuambia kijana? Kwa maana aliye bado na ndoto, aliye bado na future ni kijana. Siamini hapa kijana niliye naye ambaye ana future, ambaye ana ndoto. Kama wewe ni kijana huna ndoto, ni kijana tayari ulishakafungwa, moyo wako ulifungwa. Vijana wengi wanajaa maono, vijana wengi tunajaa ndoto. Nataka nifike pale, nataka niende pale, nataka niwe yule, nataka niwe mtu wa aina gani. Kuna aina ya ndoa naitaka, kuna aina ya kazi naitaka, kuna aina ya biashara naitaka. Sasa jinsi gani aisafishe njia yake ili aifikie ndoto yake, afikie hatima yake. Kijana, nisiongelee kijana tu, hata we baba unaweza kainua ndoto hata ukiwa umezeeka.
Amen.
Jinsi gani? Ndio, unaweza kuwa mtu mzima lakini ndoto yako umeihamisha ndani ya uzao wako. Naomba nieleweke.
Amen.
Ina maana kile ambacho ulitamani kukifanya wewe haukukifanya, lakini kwa sababu Mungu amekupa uzao, amekupa watoto, unatamani watoto wafikie kile kiwango cha elimu ambacho wewe hukufikiaga.
Amen. Amen. Oh yes.
Hapa naongea na watu wenye njaa. Kama unanielewa mpe Yesu makofi zaidi ya mwingine. Sema tena amen kubwa.
Amen.
Ndio, kuna namna tulifeli shule, hakina tamani Bright haifikie mahali. Tamani dadi angalau yeye ndo angalau akija hata mgeni nyumbani wa Kiingereza, wanangu nimewapeleka private, wao watatafsiri. Na hakuna sifa kubwa ya baba akisomesha watoto wanajua lugha kama ya kijijini, yani kwa hivi mtoto wangu anatokea Marekani, mtoto anatokea South Africa. Naomba uzao wako uende mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Natabiri kwa jina la uzao wako. Angalia watu hao.
Amen.
Angalia watu hao wainue mikono.
Amen.
Natabiri kwa jina la uzao wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Uende South Africa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Biblia inakuja kutuambia huyu kijana ili aitimize ndoto, huyu kijana ili aitimize hatima, lazima ajue namna kuisafisha njia. Ajue namna ya kuifanya njia yake iwe sawa. Kwa jinsi gani? Kwa namna gani? Biblia inatuambia hivyo, namba moja, kwa kutii. Kwa kutii, to obey. Kwa nini kutii? Maana utii wowote inategemea lile neno unaloambiwa unalitii. Alafu Biblia inatuambia hivi, namba mbili, kwa kulifata. Kwa kulitii nini? Kwa kulifata lile neno, kwa kulifata neno lako. Utii kwa kufata neno lako, kwa kutii. Mfano mimi baba, na hebu njoo sasa, usije kaa pale, nakuita njoo, usije, simama tu, njoo. Huyu hajatii neno, hajalifata neno. Acha hichi kitu anatenda, fanya hivi atenda. Huyu ina maana aweza akaisafisha njia, maana si mtiifu wa neno lake. Tunaona kumbe njia ambayo kijana anavyoweza kuisafisha njia yake ni kwa kutii neno. Neno lipi? Nilifundisha Alhamisi vizuri sana. Nilisema kuna namna ya kutii neno, kusikia neno. Katika Biblia kuna watu wenye mamlaka, watumishi wa Mungu, wazazi, nini. Usipotii neno la baba yako, mama yako, neno la ndugu yako, neno la mtu mkubwa, kaka yako mkubwa ambaye ana neema ya Mungu, neno la mtumishi wa Mungu, ina maana unaifanya njia yako iwe chafu, njia yako ifungwe, iharibikiwe. Sikiliza, huyu wao na ndoto ya kutaka uende Dar es Salaam, lakini njia unaipitia ni njia ya kwenda Kigoma, lakini anakoelekea anaenda Dar, lakini unakopita Kigoma, swali linakuja hivi, utakapofika Kigoma umefika Dar ama umefika Kigoma? Umefika Kigoma, unatakiwa ufanyeje? Na umejikuta huko Kigoma na unaelekea Dar, cha kufanya ni nini? Ni kugeuza tena.
Amen. Uanze safari ya kwenda wapi? Da. So, natamani mtu mmoja hapa kama alikuwa ameelekea Kigdaa, ameshakapotea njia, leo neno la Mungu nataka likurudishe tena kwenye mstari. Hebu nipembe hapa.
Amen.
Hebu wapi ulikuwa unaelekea? Wapi? Kuna namna umejisahau. Njia yako umeiacha. Umeanza kuingia njia nyingine ambayo sio yako. I want to ask you the question. Hivi je, maono ulionayo, vision ulionayo, na hiyo njia uliopo ndio njia yako? Ndio njia ya maono yako? Hebu mgeukie ndugu yangu. Yeye ashaanza mantilie. Aishaanza kuuza chakula. Muulize ndio njia yako? Yes, that's why I want to ask you first. That is your way. Ndio njia yako mama mchungaji, ndio njia yako. I'm asking the question. Sikiliza, ni vyema uanguke ukiwa njiani kwako. Utasimama, utaendelea na safari. Sikuna gari zinaharibikia njiani, alafu wanafaulisha, wanaendelea. Amen. Sasa ukifaulishwa unaendelea, lakini sio njia hiyo. Hivi unaenda kufika wapi? Sasa hivi naongea na mtu, kuna watu wanalala hapa. Hebu geuka, hebu mtu mmoja aseme kwanza amen. Naona kama mtu anaelewa. Sasa unaposema amen, mgeukie mwambie hiyo ndio njia yako, na hiyo kwa maono yako wewe na ndoto zako. Je, hiyo kazi unaifanya ndio njia yako kufikia ndoto?
Kazi unaifanya ndio njia yako kufikia ndoto?
Ambao wanajua njia zao wainue mikono juu. Ambao uko kwenye njia zao, wapo kwenye njia. Mungu wangu nampata mmoja. Kanisa lote, hebu simama Doreen. Don't tell me that. Ambaye anajua ndoto yangu na niko kwenye njia yangu. Natakia nitabiri. Kumbe watu natakia tuwatabiri. Mmoja na wewe uko njia yako. Simama na wa pili. Mwingine, don't tell me, haiwezekani kanisa yote hivi ambao kwenye njia zao ni wawili tu. Na wewe simama watatu. Acheni mambo yenu nyinyi. Moja, mbili, tatu. Na wewe. Hey, hey bagabo. Hapa sioni vizuri. Jackson, uko kwenye njia. Jamani. Hivyo sasa uliza ibada akija leo ni Jumapili, Jumapili nyingine mpaka nimpigie message nimtumie kwa hasira, wewe njoo huko. Sasa kumbe kuna watu ambao kwenye njia zenu. Hebu ka. Nani anaijua njia yake? Kumbe kuna mtu anaendaenda hapa, ndio maana unafanya ajali njiani sana. Mwambie mwenzio unagonga wenzio sana. Hivi gari ikiwa naenda right wakati njia yake ni left, kinachofuata ni nini? Sana gonga gonga sana. Mwambie mwenzio ndio maana unagongaga wenzio sana. Mshike mkono mwambie. Yaani sababu kumbe nimeshagundua sababu ya kugonga gonga watu na kuvunja vunja watu wengine mioyo ni kwa sababu wewe uko kwenye njia sio yako. Avelina tu na wewe tu toka miaka yote uko na baba, kumbe na wewe hauko kwenye njia yako. Na wewe na mama mchungaji nikakusimika kwa aposto, njia yako hujaijua. Ukajiletea mawazo ya hoteli. Morris afundishe hapa. Hebu sema nabii anataka afundishe.
Mama yangu nipe kwanza 5. Hey, give me 5. Mtu mmoja nipe amen hapa. Sema amen.
Hey.
Sema amen.
Amen.
Niangalieni, niangalieni jamani. Niangalie. Ukichelewa kwenye safari ambayo sio yako ni laana. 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 Maana hautafikaga. Hautafika. Na ukifika, sababu unaenda mahali ambayo sio, hautafika kwenye ile nyumba yako rasmi, utaamua kuingia kwenye guest upange, utakuwa mpangaji. Maana sio hujafika kwako unakwenda. Kinachofuata ni nini? Israeli haikupumzika mpaka wafike Kanaani. Maana ndio kwao. Alafu Mungu aliwazungusha njia ndefu sana, wakahangaika mpaka mfike tu. Njia yako. Neno la Mungu lina, mimi nilipoingia kwenye neno la Mungu nikajua njia yangu ni hii. Sikia nikwambie, njia yangu ni ina maana hivi, nataka gari kesho. Nataka nyumba kesho. Kuna heshima naitaka kesho. Kuna suti naitaka kesho. Kuna aina ya kiatu nakitaka kesho. Nipite njia ipi nivipate? Mungu akanionyesha. Sasa mgeukie mwenzio, unataka nini kesho? Ama kuna vitu huvitaki? Si unataka ujenge? Si unataka ufanyikiwe? Upite njia ipi ili ufikie mafanikio? Problems. Problem. Apostle, tuko pamoja. Haleluya. Hey, sema tena amen. Si unipe amen, usinichukie, nipe amen tena kubwa. Ubarikiwe Daudi, nimekusikia sikia, umenitia moyo. Mtu mwingine anipe amen tena zaidi ya pale.
Amen.
Na umpigie Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Chia. Naomba hili somo nilifanye shortcut leo. Next week nisaidie mtu. Kama Mungu ataniongoza nifundishe. Kosa kubwa kupita njia ambayo sio yako. Kwenda njia ambayo sio yako. Kuna vitu hutavipataga hata kama unavitaka. Hata kama unavitamani au vifikii au vipati au vioni. Kwa nini unapita njia ambayo hivyo vitu havipo? Kuna watu hautawaonaga, kuna watu hautawapataga, kuna watu hautasalimianaga nao kwa sababu unapita njia ambayo watu hawapo. Eti mimi na nyota kuwa na rais, alafu njia yako kukutana na rais ni ipi? Mimi na nyota, mimi na nyota, mimi na nyota. Na wengi mna nyota kweli? Mna nyota, shida tu ni njia zenu. Hivi kweli tu uje ukutane tu na mbunge tu kwenye hiyo njia yako ya kuuza nyanya tu, yani kwenye njia yako ambayo huijui. Nataka leo Yesu amlete mtu mmoja kwenye njia yake hapa. Na kama unanielewa mpe amen zaidi ya mwingine.
Amen.
Shika jirani yako mwambie, sema amen zaidi ya mwingine.
Sema amen zaidi ya mwingine.
That is the problem. Sikia nikwambie, kuna watu hujawahi kuwaona, huwa wanakataga tamaa hapa leo tu. Kuna watu ukikutana nao ni sababu ya kukufuta machozi.
Oh yes.
Kuna watu ukikutana nao watakupa vitu ambavyo hautawaomba wewe.
Amen.
Lakini wao watakupa. Kuna mwanaume hujawahi kumuona wewe, utampata wapi? Ni kwa njia yako.
Amen. Pointing.
Unaenda kukaa wapi? If you are very beautiful, wewe ni mwema, uko sawa. Babangu, nakumbuka babangu mdogo mmoja aliwahi kuniambia neno moja. Nakumbuka, tunakumbuka neno. Babangu mmoja aliwahi kuniambia, sasa wewe Morris wewe. Mi baba yako ilikuwa ajabu. Mi baba yako nilikuwa nikitaka nipate aina fulani ya mwanamke. Ndio alikuwa akiongea, alikuwa ananiambia aina fulani ya mwanamke. Achana wanawake wa porini porini.
Nilikuwa nachukua hela yangu mfukoni mimi mwenyewe shilingi 20,000. Naenda hoteli kubwa katika mji wa Mwanza. Nakaa pale hoteli kubwa, nimevaa vizuri. Alafu naanza kunywa soda moja, angalau nigaramike soda hata 5,000. Navyokaa pale kuna aina ya wazungu nitakutana nao pale. Kuna aina, angalia wewe. Hoteli yako ni ile mama ntilie hapo ya huko, halafu uko pale utakutana na nani atakusemesha hata Kiingereza? Alafu unatudanganya Viingereza vya porini. Naongea na mtu.
Amen.
Haleluya. Na maana sometimes nakaaga na ila tu sasa Mungu ashaga niambie nitulie. Kuna siku moja nakaa hivi, Mungu, hii neema tu ulionipa, hii Mwanza ni njia mimi kutoboa. Nitakutana na siku moja Wema Sepetu anakuja kuokoka kwangu. Unajua vitu vingine, mbona mpungi mkono? Mtaalamu wangu anaelewa. Unajua vitu vingine unaweza kukaa ukajiuliza hii neema hii, siku moja tu ukakutana tu na Wema Sepetu ukamtabiria, akasema niende wapi kwa mtumishi wa Mungu kama wewe? Sasa je, nitakutana naye kwenye njia ya Mwanza kweli? Ila sijawaambia mimi ni wa hapa. Unisikilize, nafundisha kitu tu. Kwa ili ukutane nao unatakiwa ufanyeje? Si upite njia yao. Angalia sasa ulikuwekea biashara yako. Alafu unaanza kuingia sasa unaomba kwa jina la Yesu, Mungu nisaidie apite hapa mbunge ale chakula. Hiyo biashara umeiweka wapi? Naongea na mtu. Huduma yako unaiweka wapi ili ukutane na aina fulani ya watu? Know your way. Ukikaa kwenye shughuli yoyote jijue wewe ni wa aina gani. Je, mimi ni mtumishi, ni nabii. Na hii njia ya utumishi kuna aina ya watu na wataka. Nipite wapi hapa? Hebu nifungulie Luka kila mmoja, mimi namaliza hii. Huyu alikosea sana huyu. Fungulie Luka, kila mwenye Biblia afungue Luka. Nataka niombee mtu. Kila mwenye Biblia nitabarikiwa kama naona Biblia. Kila mwenye Biblia naona Biblia. Kila mwenye Biblia. Parete kashakandereboshapa. Yendereboshikamandareboshapa. In the mighty name of Jesus. In the mandaraboshakapa. Porinde mandaraboshapa. Jina lako la ajabu Bwana, jina lako la Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana. Fungua Luka ile sura ya 10. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la Nataka tuanze mstari wangapi ambaye itakuwa nzuri? Hebu fungua ule mstari wa 20 na hebu fungua mstari ule wa 30. Nisikilize kwa makini sana.
Luka 10.
Luka 10 ile mstari. Namaliza neno langu hili. Nataka leo hii kila mmoja ataenda na atajiuliza njia yake. Na kama ulikuwa umekosea njia yako, neema ya Mungu iliyoko hapa leo itakuingiza kwenye njia yako.
Amen.
Sema amen, sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Pastor, acha nisome mimi, nahofia maiki yako.
Iko sawa.
Hebu soma.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Isha kwanza hapo. Mtu mmoja alishuka kwenda Yerusalemu, kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Yeriko.
Okay, very good point. Endelea kusoma ndio nitafanya fujo.
Akaangukia kati ya wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao.
Mungu wangu. Maiki, hebu mpe yetu. Anza tena, kila mmoja Biblia yake isome. Anza tena mstari wa 30.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akipita, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 200 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitalipa. Waonaje wewe katika hao watatu?
Barikiwe. Lakini mtu mmoja alianza safari. Biblia inaongea vizuri, haikumtaja ni aina gani ya mtu. Lakini pastor ni mtu mmoja kama wewe, kama mimi. Ni mtu mmoja alianza safari, alitoka Yerusalemu akienda Yeriko. Safari yake alitegemea anakoenda atafika, na alijitia moyo, safari yangu hii inayoanza nitafika Yeriko. Lakini bahati mbaya ya mtu huyu alipita njia ambayo sio sahihi. Kanisa nisikilize. Alipita njia ambayo sio njia njema, ni njia mbaya. Kwa bahati mbaya Biblia imeandikwa akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi, wakampiga, wakamwacha njiani nusu mfu. Walimpiga, wakamvua nguo. Namba moja walimpiga, namba mbili wakamvua nguo, namba tatu walimjeruhi, wakamwacha nusu mfu, wakaondoka. Jamaa yule aliharibiwa, alipigwa, aliibiwa, alivuliwa nguo, akaachwa nusu mfu. Hao watu wakaondoka, wakamwacha kwenye njia. Hawakumtoa nje ya njia, hawakumtoa kando ya njia, walimwacha kwenye njia, wakaondoka zao. Hilo wamemjeruhi, wamemvua nguo. Biblia inaongea vizuri, ikatokea kwa nasibu kama bahati, kwa nasibu akatokea kuhani. Kuhani alipomwangalia yule mtu amejeruhiwa, Amevuliwa nguo, amepigwa, amenyang'anywa, nusu mfu. Kuhani alivyomwangalia akumsaidia, akamwona, akampita pembeni. Biblia inaongea vizuri, akampita pembeni, hakuwa na haja na huyo mtu. Haijapita dakika mbili tatu, kwa nasibu tena akapita Mlawi. Niangalie, Mlawi alipopita pale akamwangalia yule mtu tena amejeruhiwa, amepigwa, amevuliwa nguo, ameachwa uchi. Akamwangalia Mlawi, naye Mlawi akampita pembeni. Lakini Biblia inasema vizuri, lakini akapita Msamaria mwema. Msamaria mwema alipompita akamwangalia, akamwonea huruma. Akamwonea huruma huyu mtu. Neno hili akamwonea huruma ina maana kubwa. Akamwonea huruma ina maana kubwa. Huyu ni mtu ambaye amepita kwenye safari yake, anaelekea mahali, lakini njia anayepita sio njia yake sahihi. Huyu alikosea njia, lakini yuko kwenye safari ya kwenda mahali. Bahati mbaya amepita njia ambayo sio yake, akakutana na watu wabaya, wakamwaibisha, wakampiga. Ile kumvua nguo kwa lugha ya kibiblia walimwaibisha, walimdhalilisha. Maisha ya mwanadamu, kuna namna unaweza ukapita kwenye njia ambayo sio yako, ukawa unaona dharau haziishi, kuchekwa hakuishi, kuaibishwa hakuishi. Na hata kama ni njia yako, kuna namna unaweza ukaibishwa, ukadharauliwa, ukaonekana hufai kitu. Hawa watu walimvua nguo wakamwacha uchi. Namba mbili, walimjeruhi. Alikuwa na majeraha mengi. Kwenye maisha yetu leo hii, katika njia tuzipitazo za kutafuta huku na kule, kwa bahati mbaya ukikutana na watu ambao sio njia zao, wamejaa majeraha, watakusema vibaya. Kuna maneno inaweza ikajeruhi moyo wako. Hawa watu hawakujua safari ya mtu huyu. Hawa watu hawakujua huyu ni mtu anatoka wapi, anaenda wapi, huyu ni mtu wa aina gani, hawakujua. Wakamwaibisha, wakamjeruhi. Mara ngapi tumejeruhiwa na watu? Mara ngapi watu wamejeruhi mioyo yetu? Watu wamefanya mioyo nyingi, mioyo ishindwe hata kuomba kama zamani, ishindwe kutafuta kama zamani. Kuna watu unaweza kukutana nao wakawa sababu ya kuijeruhi moyo wako kiasi kwamba ukatamani usiongeagi na mtu tena ama usikaagi na mtu tena kwenye maisha yako. Shida ni nini? Kuna aina ya watu ambao unaweza ukawa nao ambao si wa njia yako. Nisikilize, si watu wa njia yako. Njia yako wewe na ya kwao ni tofauti. Mtu wa njia yako, mkisemana leo mtarekebishana kesho, mkijeruhiana leo mtagangana mioyo wote. Kwa sababu nini? Wote mko safari moja, wote mnaelekea pamoja. Hatima yangu ndio yako, mawazo yangu ndio yako. Ijapokuwa miti inapokaa karibu inaweza ikapigana, lakini si lazima tuachane, lazima tuendelee mbele, tujitie moyo, twende tena, maana ni watu wako safari moja. Lakini huyu wamempiga, wamemwacha, wamemjeruhi, wamemtesa, amebaki amevuja damu kwenye mioyo yake, wakamwacha wakaondoka. Hatuko naye pamoja, si wa kwetu, si wetu, na sio wetu, na sio wetu. Tumemfanyia mabaya, tumemwibia, tumemjeruhi, chana naye. Problems. Na ndio maana you must know who can be your friend in your life. Nani ni rafiki yako? Nani unaweza kumsogeza karibu? Je, njia yako wewe ndio yake? Mnaenda pamoja, mko pamoja, safari yenu ni moja. Kama njia yako sio yake, atakujeruhi na atakuacha, atakuaibisha na atakuacha, na atasema tumemweza.
Hata kutia moyo, hata kuganga moyo, hata kufariji, maana si njia yako, yeye ana ya kwake. Akikupiga, akikujeruhi, huyo utamshangaa na ponda mawe kesho. Niangalie. Akikujeruhi, yeye anaondoka zake, utamshangaa anavuaga kesho. Lakini wewe unabaki na majeraha. Na ndio maana mtu yeyote ambaye kwenye safari ya kwenda mahali, waliyekujeruhi, waliyekukanga moyo, huwa na namna ya kujitahidi sana usitunze uchungu moyoni. Jitie nguvu kutokutunza uchungu. Tunapoenda kwenye safari tunakutana watu ambao hatuko nao njia moja. Wewe uko na mtu, yeye anawaza mengine. Yeye anawaza apate muda wapi akutime, apate muda wapi akuseme vibaya, na akikuchorea anajiondokea zake. Mungu akufunulie leo. Mungu akufunulie kumjua kila unaenda naye kama uko njia moja na yeye. Walipomjeruhi wakaondoka, wakamwacha yuko uchi, ana mavazi, ana majeraha. Biblia imeandikwa kwa nasibu. Kwa nasibu ni kwa bahati. Kwa bahati akapita kuhani. It means this person is the man of God. Alikuwa ni mtu aliokoka huyu. Maana kuhani ni mtu wa kiroho, kuhani ni askofu. Sasa huyu ni mtu ambaye ameokoka, akapita kuhani pale. Wapendwa katika Bwana. Na mpendwa alipomwangalia, ameaibishwa, amejeruhiwa, hawakukusaidia chochote. Wakaongeza majeraha na wao. Biblia inaongea vizuri, wakampita pembeni. Ina maana hawakumsogelea. Si kila mpendwa uko naye njia moja. This is the point. Understand me well. Si kila aliokoka mna njia moja. Ndio maana mwingine yupo tu kwa ajili ya kujeruhi wengine, mwingine kwa ajili ya kunena mabaya, mwingine kwa ajili ya kusema amko njia moja. Atakupita pembeni baadaye, atakuacha na majeraha hayo. Hana haja kuyaganga majeraha yako. Ndio maana ukimwambia mwingine jamani, anajisikia kama kukata tamaa, anaambia bwana, achana na mimi, kila mtu ana maisha yake. Hana muda kutia moyo. Kumbe wewe umekata tamaa, kuna vitu vimekujeruhi moyo wako. Biblia imeandikwa kwa nasibu tena akapita Mlawi. Mlawi amepita pale, akamwangalia jamaa, akampita pembeni. My God. Nafikiri huyu jamaa alikuwa anapiga macho, anaangalia huyu Mlawi ni nani? Huyu si Eloti Lameki huyu. Mbona ananipita tena? Anaacha kunisaidia. Akiangalia unayo naye si pastor huyu. Huyu jamaa alikuwa amechoka, lakini yeye kwa neema Mungu alibaki njiani hapo hapo huko amejeruhika. Akutoka kwenye njia yake huko ameaibishwa. Je, someone kwa sababu ya maneno mengi tu aishaga acha hatima yake, anaanza kuelekea vitu vingine. Kuna mtu hapo tu kwa sababu ya mambo mengi kumtokea aishaga sema mimi uchungaji siutaki tena, mimi uchungaji hamna, naomba tu nianze biashara. Mimi biashara siwezi, naanza. Haujui njia yako. Hata kama ukiona majeraha, hata kama ukiaibishwa, kama njia yako ni hiyo, simama hapo hapo. Hivi niko naongea na watu. Hebu mtu mmoja niangalie na aseme amen. Just know your way, njia yako ni ipi? Ni heri uangukie kwenye njia yako. Huyu jamaa hawakumsogeza, walimwacha pale pale, na yeye hakujisogeza, alibaki pale pale akiwa yuko uchi, akiaibishwa na majeraha yote. Napenda hii. Napenda hii. Ni heri wakuseme you are still going on. Yaani wanakusema lakini kanisa unaendelea. Wanakusema bado upo kwenye kanisa. Wanakujeruhi bado uko pale pale. Wanakujeruhi unakaa pale pale. Usitoke kwenye njia yako. Msaada upatikani nchi kavu ama nje ya njia, ni pale kwenye njia yako kubwa. Yule jamaa alibaki pale pale na maneno na kujeruhiwa na kuaibishwa, na aliyewategemea ambao wameokoka wamempita pembeni. Amani walokole wa Kristo, Mlawi amempita pembeni. Unaweza ukasema labda tukisaidia waliokoka ndio wataangalia watafanya vyema na wao watakupita pembeni. Shida ni nini? Issue ni njia.
Hata kama ameokoka na njia yake. Haleluya. Biblia inaongea vizuri. Reka rabo shaka. Mtu mmoja pigie Yesu makofi ya nguvu. Ongeza makofi tena ya nguvu. Naipenda hii neno. Biblia inasema lakini ina maana for all, yote yametokea, wakamwacha njiani hapo, lakini akapita Msamaria mwema. Lakini, hebu sema lakini. Haujaongea vizuri. Haujaongea vizuri, alivunja moyo. Sema lakini. Sauti sema lakini. Kunitesa kwao, kuniacha kwao, hawakuwa pamoja na mimi, si wa kwangu, njia yao sio yangu, lakini aliye njia moja na mimi. Sikiliza. Lakini Msamaria mwema alipopita pale akamwona yule mtu, Biblia imeandikwa akamwonea huruma. Ina maana alisema maskini wa Mungu, huyu jamaa na safari yake alikoelekea, huyu njia yake ilikuwa ni nzuri, lakini amekutana na watu wengine ambao wamepita njia ambayo sio yao, wamemjeruhi na wengine wamemwacha njiani. Lakini huyu mtu jamani akamwonea huruma, akasema huruma yangu sitakuonea huruma nikuache, lazima nihusike kufanya kazi. Biblia imeandikwa akaitoa chupa ya mafuta akaanza kuiganga majeraha yake, akaganga majeraha, akaganga majeraha, akaganga majeraha. Baada ya kumganga majeraha, Biblia imeandikwa vizuri, akamchukua yule mtu akamvika nguo yake, akambeba kwenye punda yake. Akumwacha kumbeba kwenye punda, alienda naye mpaka kwenye nyumba ya wageni, akamwambia huyu mtu mtibuni majeraha yake hadi pale majeraha ya mwisho, na akaacha shilingi yake pale, nitakaporudi rudia tena. Angalia baraka ya Mungu. Wamekuacha, wamekujeruhi, wamekutukana, wamesema vibaya, lakini Msamaria mwema ambaye ni Yesu, yeye ndiyo njia ya uzima, amepita kwenye njia yako, yeye hatakuacha hivyo hivyo.
Amen. Oh, yes.
Yale majeraha ya matukano, majeraha ya masengenyo, majeraha ya watu wabaya, yeye ataiganga moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nani anayesimama aseme amen zaidi ya yule pale?
Amen. Amen. Amen.
Nani anayesema amen zaidi ya mwingine?
Amen.
Nabarikiwa na hii neno. Yesu yeye Msamaria mwema ambaye ndio njia ya baraka, ajuaye njia yako, ajuaye hatima yako.
Amen. Yes. Yes.
Kama watu wamekujeruhi, yeye hataacha hivyo hivyo, lazima kugange moyo tena, usonge mbele tena.
Amen.
Kama watu wameumiza moyo wako, yeye hataruhusu, lazima ainue moyo wako tena.
Amen.
Ananielewa? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Hili neno linanibariki.
Amen.
Akamganga moyo wake, akaganga majeraha yake, akambeba. Kama ulivunjwa moyo, alikuleta mpaka kwenye nyumba ya Divine ili tuigange majeraha yako tena.
Amen.
Amekuleta mahali hapo ili Mungu ainue maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Alimbeba hadi mahali pake.
Yes. Oh yes.
Aliyeenda kando, Yesu anakubeba, anakurudisha kwenye njia yako.
Amen.
Aliyeacha njia yake kwa ajili ya majeraha, Yesu anakurudisha kwa njia yako na utaendelea tena kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Biblia imeandikwa, usifurahie adui yangu naposhindwa, nitainuka tena.
Take.
Nijapokuwa gizani, Bwana ni nuru yangu. Asifurahie adui yako kwamba amekuweza, Bwana atakuinua tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaendelea tena kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nani ananielewa paseme amen?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alimbeba, akumwacha njiani. Natamka neema ya kubebwa leo.
Amen.
Kila kilichokujeruhi leo Bwana aikange majeraha yako.
Yes. Amen.
Kila kilichokufanya uiache ile njia yako leo Bwana aikange majeraha yako, urudi tena kwenye njia yako.
Amen.
Kuna wengine unataka kuacha wokovu uende kwa waganga wa kienyeji. Unatamani tu uende kwa waganga, uache na wokovu. Hapana, Msamaria mwema anapita hapa.
Amen.
Msamaria mwema yuko hapa leo.
Amen.
Nia yake kubwa akurudishe kwenye njia yako.
Amen.
Anataka akurudishe kwenye njia yako.
Oh yes.
Anaijua safari yako, anaijua hatima yako, anajua unakoelekea. Ijapokuwa watu wamekujeruhi, watu wamekuwa wabaya juu yako, watu wamefanya maisha yako yawe na huzuni, lakini Yesu ataiganga majeraha yako siku ya leo.
Amen.
Hebu inua mikono, fumba macho. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema tena kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mchana huu wa leo, kila kilichonijeruhi kwa damu ya Yesu ninagangwa leo.
Mchana huu wa leo, kila kilichonijeruhi kwa damu ya Yesu Ninagangwa leo.
Kila jeraha iliyonitoa damu, jeraha ya kazi, jeraha ya maneno, jeraha ya ndoa, kwa damu ya Yesu ninagangwa tena, ninagangwa tena, Jeraha ya magonjwa, kwa damu ya Yesu ninagangwa tena, na ninasimama tena kwa damu ya Yesu.
Kila jeraha iliyonitoa damu, jeraha la kazi, jeraha la maneno, jeraha ya ndoa, kwa damu ya Yesu ninagangwa tena, ninagangwa tena. Jeraha ya magonjwa, damu ya Yesu ninagangwa tena, ninasimama kwa damu ya Yesu.
Inua mikono, fumba macho. Yesu anakurudisha kwenye njia yako.
Amen.
Yale magonjwa hayatakuua. Unarudi tena kwenye njia yako. Ile hali haitakuangamiza. Unarudi tena kwenye njia yako. Ile tabu na balaa haikuwa sababu ya kukuangamiza. Walikusema sana, walikujeruhi sana, wengine au kuwategemea. Ulijua ni kwamba utakuwa ni sababu ya kukuganga jeraha, lakini walikupita pembeni, walikuacha kwenye njia ile. Wengine ulihisi ya kwamba watakufariji, lakini walikuacha pembeni. Majeraha ni mengi sana kiasi kwamba unatamani uache wokovu, unatamani uache hata nyumba ya Mungu, unatamani uache kusali, unatamani urudi ulikotoka. Sikia nikwambie, habari hii, neno la Mungu linakurudisha tena. Kama chochote kimekujeruhi, hali ya madeni, hali ya kukosa pesa, udhaifu, maneno mabaya, masimango, kuaibishwa kwa hali ya upangaji, kwa namna yoyote, kukosa ajira, kukosa kazi, familia kuharibika, watoto kukimbia, wamekukataa, wanakuona hufai tena, wanakuona wewe si mama yao, si baba yao, hawana tena yule usamani wa mama kwao imepotea, usamani wa baba kwao umepotea. Nataka nikutie moyo mchana wa leo, yuko Msamaria mwema.
Amen.
Yuko anayeganga majeraha.
Oh, yes.
Yuko anayeganga majeraha.
Oh, yes.
Hata kuacha pembeni, hata kuacha na aibu hiyo, hata kuacha na majeraha hayo.
Amen. Amen. Amen.
Najua moyo wako umehuzunika sana.
Amen.
Moyo wako una uchungu, moyo wako umeumia, moyo wako una furaha. Uliyemsaidia wewe leo hii amekujeruhi. Uliyekuwa sababu ya kufanya maisha yake yaendelee, labda ulimsomesha, ulimpa hela, ulifanya kitu juu yake, lakini amekusaliti, amenena mabaya, amekuwa mbaya kwako, amefanya moyo wako uvuje damu. Nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu ambaye Yesu aliitoa akamganga yule aliyeachwa, na wewe leo hii itakuganga tena, itaganga maisha yako, itaganga afya yako, itaganga.
Amen. Amen.
Waliona unaumwa wakakuacha, waliona umefilisika wakakuacha, wameona umekibishwa wakakuacha.
Amen.
Yesu hatakuacha leo, atakuinua tena.
Amen.
Sheri na marabosha kapa
Amen.
haitapashapa pori na mamarabosha kendereboshapa. Wakati ulikuwa navyo walikuwa pamoja na wewe, wakati uliwasaidia wao walikuwa pamoja na wewe, ulipowatia moyo wewe wao walifurahia. Leo hii wao wamekuacha, hawakutii moyo, unahangaika mwenyewe, unapigana mwenyewe, unapambana mwenyewe. Nataka niseme na mtu hapa, Mungu anayeishi hawezi akakuacha na hali hiyo. Yeye mwenyewe ni Msamaria mwema, atakuonea huruma, na huruma za Mungu hazitakuacha kwenye hali hiyo. Yeye atakuhurumia, atakubeba tena, hata kama ulikosea, hata kama ulianguka, atakubeba tena, hatakuacha njiani. Yeye atakubeba,
Amen.
atakubeba yeye. Pori na maraboshete. Kuna mtu anabebwa hapa, kuna mtu anabebwa hapa tena. Unabeba kwenye hatima yako tena, unabeba mahali pako tena, unabeba kwenye heshima yako, unabeba kwenye heshima yako, ile heshima uliyokuwa nayo, ile heshima, hali yako, ile adabu yako inarejeshwa tena. Bwana anakubeba leo hii.
Amen. Amen.
Oi Hata kama ni mume wako amekudharau, hata kama ni mke wako amekudharau, marafiki wamekuacha, Yesu hajawahi kumwacha mtu. Wewe usiogope. Nataka niongee na mama mmoja hapa. Do not afraid. Usiogope. Iko damu ya Yesu itainua maisha yako tena, itainua moyo wako tena, itainua uchumi wako tena, itainua kazi yako tena, itainua afya yako tena. Mungu ni Mungu wa nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Mwenye kiango hata akianguka mara saba atainuka tena. Waliokucheka wataona leo hii unafurahia tena, kwa maana imeandikwa, aheri yule aliaye leo, maana kesho atacheka. Ole wake achekaye leo, maana kesho atalia. Wewe unalia leo, kesho yako kucheka inakuja.
Amen.
Sene manderebo shakapa. Porindi manderebo shapa. Pokorina mamaraboshe terebo shapa. Kila majeraha inagangwa.
Amen.
Kila majeraha ya mtu yeyote kumtegemea.
Amen.
Uliyemzani rafiki wa karibu, uliyezani ni mtu mzuri kwako, haijalishi ni nani, ulizani atakuwa baraka kwako, amekutelekeza vibaya. Hata kama ni mwanao, hata kama ni rafiki, hata kama ni ndugu, leo Yesu yuko hai kwa ajili yako.
Amen.
Msamaria mwema akamwona, akamwonea huruma, akamwonea huruma. Mungu anakuonea huruma kwa ajili ya biashara yako.
Amen.
Pesa uliyotafuta leo anakupa.
Amen.
Chochote ulichokitaka, Msamaria mwema atakuonea huruma. Kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena.
Amen.
Na waliyekupita pembeni wataona umeinuka tena.
Amen.
Waliyekupita pembeni hao ndio watakuijia tena. Waliokukataa wakati wa majeraha, waliokukimbia wakati unaibika juu ya kodi ya nyumba, waliokudharau wakati unaibika kwa ajili ya kukosa mavazi, iko mavazi ya heshima ndio kuyapokea, hao watakuijia tena kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Sete kama nderebo shapa. Natoa hili tangazo na linatembea hapa, kabla mwezi wa 4 hujaisha, hii neema itatembea, hii neema itatembea kwako.
Amen. Oh yes.
Msamaria mwema anapita, hata kuacha na hiyo hali tena, hata kuacha na huzuni huo, yale magonjwa hayatakuua.
Amen. Oh yes.
Msamaria mwema na yaganga na atakuinua tena kwa damu ya Yesu.
Amen.
Inua mikono yako juu sana. Porini manerebo shapa. Pokorina mamaraboshete. Itereboshina mamaraboshapa. Pokore mamaraboshetete. Ikamaraboshapa. Baba, namwombea mama huyu, namwombea dada huyu, namwombea kaka huyu. Itaporina mashapa. Ninaomba kwa ajili ya ndugu ina manereboshapa. Naomba kwa ajili yake. Ikaraboshapa. Ninaomba Bwana kwa ajili ya mama huyu. Ina maraboshapa. Naomba juu ya dada huyu. Ikaraboshapa. Naomba juu ya ukaka. Ina manereboshapa. Bwana, ni siku ya kumuinua tena. Ina maraboshapa. Ni siku ya kumuinua. Eti ameanza kazi lakini leo ameshindwa. Ameanza kujenga maisha njiani. Eti ameanza biashara lakini hajaifaulisha. Eti wanasema, eti wanakaa vikao, wanajadili eti Msamaria mwema leo atakuwa ni nguvu yako. Atakuacha na hiyo hali. Uita porini mashapa. Porini manereboshapa. Shetereboshapa. Kuna mama hapa ataka Mungu awasaidie. Naomba mama Winnie njoo mbele. Alafu yule mama aliyevaa nguo kama chuchu aje mbele. Alafu mama na wewe hapa njoo. Nataka nitamke lile neno juu yako. Kimbia haraka. Muda wangu umeniacha. Nataka haya maneno unisikilize.
Prophesy.
Kuna vitu vingi vimetamkwa. Kuna hali fulani unaipitia ambaye ina mikono yako juu. Hakuna ambaye anayeweza kukusaidia. Watu wamekupita pembeni. Haijalishi ni nani, haijalishi ni ndugu ama ni rafiki, wamekupita pembeni. Lakini mchana wa leo kuna nguvu ya kukuinua tena. Kuna neema ya kukuwezesha tena. Moyo wangu unakuombea. Moyo wangu unaifungua maisha yako. Nafungua msaada kutoka mbinguni. Si msaada kutoka pembeni kwa marafiki ama kwa nani, inatoka mbinguni. Mungu mwenyewe atakuwa ni ngome yako, atakuwa ni msaada wako, atakuwa ni nguvu yako. Hautaibika tena. Haya machozi yako atayafuta yeye. Damu ya Yesu ni ushindi wako. Pori na Shapa, futa, hautazika. Kwenye Biblia hakuna aliyezika mwanae. Kwenye Biblia mtoto ndo anamzika mzazi, sio mzazi amzike mtoto. Hautazika mwanao, yeye ndo atakuzika, kwa maana ndivyo Biblia ilivyo. Nafuta mauti nyumbani, nafuta kila shida na balaa, na aliyekucheka leo hii atakuja kwako tena. Ninatangaza ushindi juu yako, na achilia hii neema. Reke shapapa, tembea nayo hii nguvu, tembea nayo. Reke rebo shapa, haitakaa kwako, hautaibishwa tena. Neema ya Kristo inaachilia nguvu. Maumivu ya tumbo leo ni mwisho. Kila kilichokaa kinaharibu maisha yako.
Oh yes. Yes.
By the name of Jesus. Pokea hiyo mama, nataka nikutoe kwa ile hali ya chini, waliyekudharau, waliyekuona wa kawaida, biashara yako ya kawaida, maisha yako ya kawaida. Leo Yesu anakuinua tena, anainua uchumi wako, anainua biashara yako. Pokea neema hii, pokea nguvu hii, pokea msaada huu kuanzia leo, na kanisa iseme amen.
Amen.
Sijasikia watu wa Mungu wanasema amen. Sema tena amen, pigie Yesu makofi.
Amen.
Mama, nisikilize. Kuna kitu nimekuona mchana asubuhi nikasema na wewe. Nataka tu nikusaidie kitu. Aibu yako ni kubwa sana. Aibu yako inaonekana ndani na nje. Aibu yako inaonekana unakokaa na unakoishi. Aibu yako inaonekana kila mahali.
Tabiri zaidi.
Hauna namna kujificha. Mama, aibu yako ni kila sehemu. Wa kukusaidia kwako ni ngumu. Hata uzao wa tumbo lako ni ngumu kukusaidia. Nataka niongee na wewe haya maneno mama. Na leo hii nguvu ya Mungu ambaye imekusaidia imekuleta hapa. Biblia inasema alipoletwa yule Msamaria mahali pale, akuachwa pale tu, kuna hela alipewa ili wamgange vizuri, wamtibu vizuri. Na wewe kuna majeraha mengi ambayo yako ndani ya maisha yako. Unajua kitu ambacho, let me tell you about your vision. Nataka niongee, nilikuwa nimesema stabili muda mrefu, nataka nikusaidie wewe. Nataka nikusaidie wewe mama, na nitabiri kwa ajili ya vitu vitatu juu yako. Namba moja, hauna maisha yoyote imara, the strong life, maisha ya utulivu kwako mama haipo. Yaani ile kukaa utulie, ufaulu, usimame pamoja ni ngumu kwako. Inamaanisha kwamba kujenga kwako, unaweza ukajenga na ukaiacha nyumba ukaondoka, unaweza ukauza nyumba ukaondoka. Kukaa kwenye ndoa ni ngumu kuliko unavyofikiria. Unaweza ukaiacha ndoa mwenyewe, unaweza kukaa na mwanaume ukamwacha. Haijalishi hata kama na uzee huo na mwanaume utamwacha, maana kuna shida ambayo iko uso wako. Na hii shida imekufunika kuanzia utotoni na ni kifungo cha uzao wa tumbo la mama yako. Nisikilize. Nataka nani anaitwa David? David ni nani? David alikuwa
Alikuwa bwana wangu. Bwana wangu.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu. Profesa.
Sasa nikitaka hapa pamekucha patakucha hapa.
Pakuche mtu wa Mungu.
Naomba pakuche ama tuachane na imesema sasa utabiri.
Pakuche.
Pakuche.
Pakuche mtu wa Mungu.
Mama kiandika anamuwaza baba kiandika. David alikuwa bwana wako. Nini neno bwana wako inaishtua mama? Bwana hapana, ungesema mme. Alikuwa bwana. Sio mme wako, bwana wako. David naona ana dada wawili. Hawa dada wawili ambao nawaona. Mmoja huyu dada alikuwa kichomi sana. Alafu namuona na mama yake na David.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Morris. Alafu katika sura hii naona jina la Suzana. Suzana ni nani?
Ni mimi.
Ayakaposha.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu. Profesa.
Tulia kwanza, tulia.
Nabii Morris.
Sikiliza. Wewe unaitwa Suzana. Ndani ya David namuona mwingine Suzana. Suzana katika hiyo David. David ni bwana, alikuwa mliishi naye? Au kuishi naye? Alikuwa bwana wako tu. Aye. Naitwa nani? Si mniangalie.
Ndio maana hii ya Mwanza kweli ni ya kutoboa hii. Mikono sema nabii songa mbele.
Nabii songa mbele.
Hey. Anaitwa Nabii
Morris.
Susan, wewe ndio Susan, lakini naona Susan mwingine kwa David. Na huyu David, mama, leo hii David atakutafuta kwa sababu kuna nyota yako David aliwahi kuchukua. Huyu mwanaume David mliachanaje? Mliachanaje na David?
Tulikosana kidogo, mimi nikamwacha.
Una roho ya kuacha. Kweli kuacha wewe ndio wa kuacha. Yaani wewe una roho ya kuzira mama. Ya, unayo? Unaziraga sana. Kweli kabisa.
Ni kweli.
Ni kweli.
Fichua mtu wa Mungu.
Ana roho ya kuzira ni kweli. Huyu mama ana roho ya kuacha, ana roho ya kuzira. Kitu kidogo ameshakiacha. Kitu kidogo amezira. David alimwacha mwenyewe. Ulimwacha mwenyewe lakini bado anakupenda. Kuna kesi kati yako na David. David ana uchungu na wewe. Sikiliza. Nani anaitwa Rachel? Rachel ni nani?
Rafiki yangu.
Rachel ni rafiki yako.
Fichua zaidi mtu wa Mungu.
Hey, Mwanza. Mwanza hii. Hii Mwanza.
Mapigia Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi yako Bwana Yesu.
Shakara mandere shaka.
Amen. Mapigia Bwana Yesu makofi.
Anaitwa Nabii Mama Msamaria mwema amembeba hadi kwenye nyumba ya ufufu, ya Divine Network Ministry International.
Morris.
Hii nyumba mmeletwa hapa ni kwa ajili ya kukuinua wewe. Mama, uzao wa tumbo lako una shida. Chanzo chako wewe ni tumbo la mama yako, na tumbo lako nawe pia lina shida ambayo itakupa shida mama. Litakupa shida kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Uliwahi kuishi na mme? Mme tu kakaa na mme ukaishi naye?
Sijawahi.
Haujawahi?
Fichua mtu wa Mungu. Zama zaidi.
Ishi. Hujawahi kukaa na mme? Mama yako alikaa na mwanaume? Mpaka ukazeeshana?
Mpaka akafa.
Mpaka akafa. Kabisa. Wewe ndio hiyo shida imekupata. Lakini ni kifungo cha mama yako. Na huyu mama yako ni chanzo cha ukoo kwa baba. Kwa baba.
Zama zaidi mtu wa Mungu.
Kanisa, muda wangu umeniacha. Huyu mama natakiwa nimsaidie mama. Mama, hebu nende je mkae, nende mkae, nende mkae. Mama niangalie hivi. Niangalie hivi. Mama, naitwa Nabii Morris. Mama, maisha yako hata kama umezaa watoto hawatakupa hata 100. Nisikilize. Na hao watoto watakutukana. Hao watoto utapigana nao ngumi.
Yuko na ananipiga.
Kuna binti?
Binti yangu ananitukana na ananipiga.
Kichwa mtu wa Mungu. Profesa anaitwa Nabii Morris. Anaitwa Nabii Morris. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tupate wapi mtu kama huyu? Ongeza makofi yako Bwana Yesu. Tabiri baba, tabiri baba, tabiri.
Shapa shapa.
Tabiri baba, tabiri.
Sikiliza.
Tabiri baba, tabiri. Tabiri baba, tabiri.
Hii Mwanza nataka tuiache.
Tabiri baba, tabiri. Tabiri baba, tabiri. Tabiri baba, tabiri.
Okay, sikiliza. Binti yako anakupiga. Kweli? We mama. We mama. Uliwahi kupiga baba yako na wewe? Uliwahi kugombana baba yako?
Sijawahi.
Niambie, baba yako mlielewana vizuri?
Sijawahi. Tulielewana kawaida tu ya baba na mtoto.
Baba na mtoto waelewana kawaida. Baba na mtoto wanakuwa na upendo mzuri. Nijibu vizuri. Wewe na baba yako mlikuwa vizuri?
Tulikuwa vizuri.
Kabisa. Na babu yako?
Babu sijakaa naye.
Baba yako mkawa na amani wote.
Ndio.
Mkasimama vizuri wote.
Ndio.
Kweli? Kabisa.
Kabisa.
Binti yako amekuja na kupiga kwa na mama yako mkawa na amani.
Ndio.
Kweli? We mama, baba yako alijenga?
Baba yangu alinunua nyumba.
Mpaka leo ipo.
Ndo naishi mimi.
Ndo naishi wewe. Ila wewe hujajenga.
Ndio.
Nasikia sauti jina nasikia herufi inaanza na B B B B ba B B bo. Nani anaanza na bo bo?
Boaz.
Boaz. Boaz ni nani?
Ni babu.
Fisha mtu wa Mungu. Prophesy. Yeah. Yuko nabii mahali hapa. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Chapie Bwana Yesu makofi.
Yes. Oh.
Amen.
Boaz.
Zama zaidi.
Ish. Mama upo kwenye kifungo cha wanaume 10.
Saidie mtu wa Mungu.
Nataka niwataje majina wote. Hey, mtaniita baba mchawi. Mimi nawaambia niache chikichwa.
Fichua mtu wa Mungu.
Hii neema hii sio ya Mwanza hii.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Hii neema sio ya Mwanza hii. Mama kuna wanaume 10 na mmoja. Huyu Recho ni rafiki yako, yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Huyu Recho. Mama shika shavu.
Pasua mtu wa Mungu.
Naambia napasua hapa.
Pasua mtu wa Mungu.
Inueni mikono miwili tumuombe kwanza huyu mama. Mzee Frank, mbona niangalia sana? Anaitwa Nabii
Morris.
Jamani, ngoja niwaage. Katika uwezo huu nataka watu kama wangapi, shikeni sadaka kwanza kinabii. Shika 10,000, 2,000, 1,000, 10,000. Leta kwanza hapa kwa nabii nitamke kitu. Hii nilikuwa nimeisha. Kuna sadaka hapa, huyu hapa amefanya vizuri. Kimbia nawe haraka, leta 10,000, 2,000, 10,000 ngapi? Nilikuwa nishakataa kutabiri. Shika haraka sadaka kinabii, njoo nayo hapa. Nataka umama leo hii tunamponya hapa hapa, tunampa neema mpya. Shika hiyo, weka hapa. Na nakubariki, kaa kwenye njia yako. Anayeleta sadaka kinabii anarudi kwenye njia. Jua njia yako kwa damu ya Yesu. Kila moja njia yako leo unaijua, utaoteshwa. Njia yako pokea. Nataka niachilie neema ya njia. Pokea njia yako. Rudi kwenye njia yako wewe. Pokea neema njia yako mwanangu. Pokea njia yako.
Yes.
Samson, rudi kwenye njia.
Amen.
Pokea njia yako. Baba, rudi kwenye njia yako. Pokea njia yako. Neema ya njia yako. Pokea hiyo. Pokea njia yako. Wewe wenyewe kuwekea mkono hapa. Pokea njia yako. Pokea njia. Pokea njia hiyo. Leta sadaka kinabii hapo, rudi kwenye njia yako hapa. Pokea njia yako hiyo. Mwanangu, pokea njia yako. Pokea neema ya njia. Pokea njia yako. Pokea njia yako. Pokea njia yako. Pokea njia hiyo. Pokea njia hiyo. Pokea njia yako. Pokea njia yako kwa damu ya Yesu. Pokea njia yako. Pokea njia yako. Pokea njia yako. Pokea njia yako. Leo hii Mungu akuoneshe njia. Pokea njia, pokea njia. Pokea njia yako. Pokea njia. Unaniletea cheni. Pokea njia yako. Pokea njia kwa damu ya Yesu. Pokea njia yako. Hebu wote tuinue mikono miwili juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nafunuliwa leo.
Nafunuliwa leo.
Njia yangu.
Njia yangu.
Sema nafunuliwa njia kwa damu ya Yesu.
Nafunuliwa njia kwa damu ya Yesu.
We mama, mwanao anakupiga, mwanao uliyemzaa kwenye tumbo.